Pongezi nyingi na asante sana kwa watu wa Mbomai na wadau wote kwa kuwezesha kujenga vyuo hivi vizuri. Kazi hii ilianza kabla sijawa mbunge, huo ndio ukweli wenyewe, na mimi nilishirikishwa kama mdau na mwanafunzi niliyesoma hapa. Sasa Rombo ina mambo mazuri mengi. Bahati nzuri Rombo ina watani, kila mtu sasa ni mtani wa Rombo. Sisi tukidhani Wapare tu ndio watani wetu, lakini wengi ni watani, wanapenda kutuita sisi walevi. Na kipindi kimoja Warombo wanaenda kuhoji kwenye baa. Ukienda baa unakuta mtu anakunywa nini? Ukienda baa unakuta mtu anakunywa nini? Hiyo pombe inagawanywa bure, inanunuliwa. Sasa mimi nawashukuru sana kuonyesha Rombo ni hii. Rombo ya wachapakazi ni hii hapa. Hizi hela zimetokana na jasho la Warombo na uongozi wa serikali ya kijiji cha Rombo. Na nawaambieni sio hii tu mwenyekiti. Nenda Ngoyoni. Kile cha Ngoyoni kizuri kuliko hata hiki. Nenda Hakwe, choo kinajengwa kule. Anzia kule nenda mpaka Kelelwa pale. Ujenzi unaendelea. Warombo wamejitolea kuendeleza ujenzi wa shule zao na wameamua kuanza na vyoo ili watoto ambao sasa hivi wengi wanatoka nyumbani na nyumbani sasa hivi wana vyoo vizuri, wakienda shuleni wakute na vyoo vyenye standard ile ambayo wanavyo nyumbani. Kwa hiyo tukubali watani wetu waendelee kututania, lakini tusibweteke kwenye uchapakazi. Hakuna mfano wa Rombo nje ya mpaka. Soko huko mnalijua linaitwaje? Lile soko linaitwaje? Ng'ambo ya mpaka, Nairobi, Gikomba. Wanaofanya biashara pale waliojaa wanatoka wapi? Ndio walevi wanafanya biashara huko. Sasa kote ukienda Dodoma, chako ni chako, ule mtaa ule, maduka yote labda moja au mawili, yote ya wafanya biashara vijana wa Rombo. Ukiona magari ya mizigo mafuso yanakatiza barabara, yanajengwa na vijana wa Rombo. Sasa wanaopenda kuja na matelevision kuingia baa na kuhoji wanywaji wa pombe kwamba hawa vijana hawafanyi kazi lakini wanaweza kununua pombe, alafu wanaifanya Rombo, picha ya Rombo ni ya walevi, waje waone hii kazi hapa. Asanteni sana kwa mfano huu. Tatizo la kunywa pombe lipo na lipo sehemu karibu zote, na mimi nazunguka Tanzania nzima. Anayedhani liko Rombo aache, aendelee kupiga kelele, sisi tunaendelea kusepa. Rombo inasepa, inakwenda mbele. Rombo peke yake hapa wananchi wanajenga zahanati 10. Moja wapo mheshimiwa diwani ameitaja kwa nguvu zao. Wewe unasikia serikali kule inatoa hela kujenga zahanati, vituo vya afya. Rombo wananchi wameweka jasho lao. Kwa mimi napambana sasa serikali ije malizie. Walevi wanajenga zahanati. Kwa hiyo nashukuru, hii ndio Rombo. Rombo ya wachapakazi. Wachapakazi wasio na mfano. Na waandishi wa habari mkipita, tumieni muda kidogo, angalia nyumba, makazi ya Rombo. Ni nyumba za namna gani? Za walevi. Niliwaomba, naombeni hela zote pelekeni pale ambapo wananchi wameshaweka nguvu za kujenga vyoo. Zote, isipokuwa tu hela ambazo tulikubaliana tupeleke kituo cha walemavu hapo Mashima. Kwa hela yote ya mfuko wa jimbo zimeenda kusaidia pale ambapo watu wameanza. Ndio maana mlistahili kupata hela za mfuko wa jimbo hapa. Ndio maana yake hiyo. Na shule zote wananchi ambapo wameanza kuweka nguvu, hela za jimbo zitakwenda. Kwa hiyo natoa wito ndugu zangu wa Rombo, jitihada hizo tuendelee nazo. Jana nilikuwa kwenye harusi moja kubwa, send off kubwa sana. Kwa kweli nimekutana na Warombo wengi wananifuata, wanasema ule wito wako na sisi tumejenga huku, njoo uone. Hata nilikuwa sijui kwamba baada ya kutoa wito tunajenga, njoo uone, njoo uone. Sasa na wafadhili wengine wameanza kujitokeza. Nimeahidiwa na Tanzania Post Bank, natangaza rasmi, nipeleke majina ya shule, watachagua kusaidia. Nimepeleka Kikelelwa, Lokoro na Nduweni, kwa sababu nimeona tayari Kikelelwa wameanza. Kwa hiyo mkianza na mimi napigania.
Kwa hiyo lazima tuwekeze sana kwenye elimu. Kwa hiyo nafurahi kwamba Mheshimiwa DC wetu uko hapa, tutakwenda, tutafanya hiyo kazi kubwa, tutapambana. Zile shule alizoanzisha Mramba tutazimalizia. Lakini hizi shule zote tunataka mtu akija shuleni ajisikie raha mstarehe. Kwa hiyo naahidi hapa mbele ya mwenyekiti, hili la paa nalivalia njuga.